E bana, hii ni Biomedia kwa mara nyingine tena kunako screen ya kwako. Karibu sana katika kuangazia taarifa kutoka hapa kwetu ambazo tumeweza kuangazia huko na kule na tukaweza kuzifumbata ili tukuhabarishe. Mhabarishaji mimi ni Official Rose D, karibu sana mpaka tamati, na kama huja subscribe, karibu kwa ajili ya kusubscribe. Jicho la Biomedia leo limeangazia taarifa ambayo Mange amemshushia kichambo Zuchu baada ya kumtetea Diamond sakata la kuwatukana Watanzania kisa rais wa awamu ya sita. Bana, ni tukio ambalo lime make headline kiukweli, watu mbalimbali wakibuka na kuona kama mjadala huu haukuwa mzuri kiukweli. Diamond aliwakosea Watanzania. Sasa mambo yanazidi kunoga mitandaoni kwa sababu kufuatia hilo sakata la Diamond kuwatukana Watanzania wengi kwamba wafanye kazi, sio kulaumu tu uongozi kila siku kila saa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila uongozi haufai mbovu, kila uongozi haufai mbovu. Diamond bwana alifikia hatua ya kutukana na kusema kuwa kama mnaona hawafai basi tuwape nchi nyie muongoze, tuone kama na nyie mtaweza. Sasa kufuatia hiyo kauli kutoka kwa Diamond Platnumz, mashabiki walimind sana mpaka kutangaza kampeni ya kumunfollow bwana mkubwa katika upande wa Instagram, maana hana maana tena. Walikuwa wakimpenda na kufuatilia mziki wake, lakini kwa hayo ambayo aliongea anakuleta dharau, wanaona watangaze kampeni ya kumunfollow. Lakini mara tu baada ya mashabiki kuongea hayo bana, bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kama pia ilimgusa fulani hivi, akashindwa kukaa kimya. Ukiangalia anawategemea sana mashabiki ili mziki wake uweze kwenda, kuonyesha kama imemgusa. Sasa Diamond bana, siku ya jana aliweza kuposti Instagram yake ujumbe ulionekana kama alitoa ufafanuzi kwa kile alichokisema, kwa maana hakusema kwa nia mbaya, ila kama alikuwa akitoa tu elimu kwa Watanzania kuwa wao wanaingizwa mkenge na kusapoti ujinga. Hao watu wanaowaambia wafanye hivyo wako zao nchi za nje wanakula maisha. Sasa kama kweli wana uchungu na nchi, kwa nini wasije na wenyewe Tanzania ili kupambana wote kwa pamoja? Wanaongea tu mitandaoni, lakini kuja hawaji. Kwa hiyo bana, bwana mkubwa Diamond Platnumz anaonyesha kama vile aliongea tu kwa hisia na maumivu kutokana na wanao provoke ili kuweza kuharibu amani ya taifa la Tanzania. So mwanzo alikuwa ni Magufuli ambaye ni hayati kwa sasa hivi. Maneno pia ilikuwa mingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan tunaona pia maneno yanazungumzwa mengi pia. Diamond anasema huwa watu waona shukrani. Hiyo ndio ilikuwa kauli ambayo Diamond aliongea kama kutolea ufafanuzi kuwa alikuwa tu anawapigania Watanzania kufuatia ile kauli yake ya kwamba wapige kazi, maana ukipiga kazi basi utakuwa busy, hautaweza kufuatilia mambo ya kupinga viongozi mitandaoni na mambo kama hayo. So bana, mtazamaji wa Biomedia, siku ya leo bidada Zuchu kama kamtetea fulani hivi bwana yake kupitia interview ambayo ameweza kufanya na vyombo vya habari. Zuchu aliongea kwa kusema kuwa sikuona kosa la Diamond kwenye hili, yupo sahihi, alikuwa anatoa elimu kwa Tanzania muda ambao wanafuatilia mambo yasiyo ya amani, kuvuruga mitandaoni, bora wangefanya kazi kwa sababu hakuna baya ambalo ameliongea Diamond Platnumz. So alimaliza kuongea hivyo mwanadada Zuchu kwenye interview akiulizwa swali kwamba naye anazungumziaje swala la mumewe Diamond Platnumz ambalo limeweza kuzua mijadala mitandaoni. Sasa bana, mara tu baada ya Zuchu kuongea hayo ni kama amewasha moto sasa kwa bidada Mange ambaye kupitia Mange Kimambi hapo amemvaa Zuchu kwa kumshushia kichambo cha maneno, na maneno yenyewe yalisomeka hivi: huyu king'ang'a naye anaongea nini? Na toka lini kesi ya nyani akampelekea ngedere? Hawa wote lao moja. Ni ukweli usiofichika ni kwamba wamelipwa hela ili kuongea hayo na kupoteza kampeni ya no reform no election. Na msimsamehe huyu Diamond, muacheni hivyo hivyo tena. Mmenifurahisha sana baada ya kuongea hayo, mmekuwa kama hamna nguvu nao, yani mmekuwa siku hizi kiki zao za kitoto mnazipotezea. Zuchu, Diamond na wengine wengine ni wale wale tu, sio wa kuwasikiliza, wanatumiwa na chama ili kupoteza no reform no election mwaka huu hadi kitaeleweka tu. Alimaliza kwa kuongea hivyo mwanadada Mange kupitia Mange Kimambi hapo. Sasa tuandikie comment yako kunako comment section, eti maoni yako mtazamaji wa Biomedia ni yapi katika hili? Zuchu kumtetea mumewe Diamond kafanya vizuri au naye pia kazingua wale wale kama ambavyo anasema Mange, ama ni kweli yuko sahihi? Diamond hakuwa na nia mbaya, alifafanua. Wewe unazungumzaje Zuchu? Comment yake hapa unampa ni ipi? Mimi nitakuwa napitia tu kuna next video, si ndio? Till next up, ni Official Rose D na hii ni Biomedia. Subscribe, share, like, comment, itapendeza.